La wote, Mafia ya wote. Ndugu zangu wa Mafia, sisi ACT Wazalendo ni Alliance for Change and Transparency, ni umoja wa kuleta mabadiliko, lakini kwa uwazi kabisa. Ndio maana saini yetu iko hivi na salamu zetu zinapendeza zaidi tukipeana mikono. ACT Wazalendo, taifa la wote, Mafia ya wote.
Mafia wote.
Ndugu zangu wana Mafia, mgeni wetu hapa leo ni ndugu Othman Masoud Othman. Yeye ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa, lakini pia ni makamu wa kwanza wa rais kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Na kwa sababu hiyo tunaomba pia tutoe ile kauli ya ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar. ACT Wazalendo Zanzibar inasema tunaitaka Zanzibar mpya, Zanzibar moja iliyo na mamlaka kamili. Zanzibar moja, Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Hiyo ndio kauli mbiu ya ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar. Kwa ujumla wake tunataka taifa la wote lenye maslahi kwa wote, na kwa hiyo pia tunaitaka Mafia ya wote yenye maslahi kwa wote. Nimetambulishwa kwa jina, naitwa Riziki Shahari Mngwali, ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu kupitia kanda ya Pwani, kanda ambayo kichama ina mikoa minne: mkoa unaoitwa Mwambao, mkoa wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Morogoro. Hiyo ndio kanda yetu ya Pwani kwa chama cha ACT Wazalendo. Ndugu mwenyekiti, mbele yako hapa ni wakazi wa Kilindoni wengi wao, kwa sababu vitongoji vya jirani na hali za hewa kama hizi imekuwa vigumu kuja. Lakini kwa sisi wenye imani tunaofanana na mimi Riziki binti Shahari Muislamu, tunasema katika nyakati mahususi za kuomba dua ikawa kubuli wakati wa mvua kama hizi, tuombe dua ndugu zangu, uchaguzi uende salama, kama wanakwao walivyosema, tupate viongozi makini watakaotuletea Mafia ya wote yenye maslahi kwa wote. Ndugu mgeni rasmi, Mafia ni watoto wa kambo ambao wanalelewa na mama wa kambo, na kwa bahati mbaya mama yao mzazi kafa. Kwa hiyo hawana pa kukimbilia, watabaki pale pale wakisuguliwa tu. Maanake tuseme kero zilizoko Mafia hazisemeki, na nyingi ya hizo ni kero sugu. Tukianza na usafiri, Mafia ni kisiwa ambacho huduma zake za jamii ni pungufu mno, hasa ikiwemo huduma ya afya. Tunapokuwa na huduma za afya ambazo ni hafifu sana, halafu ikawa usafiri kwa wanyonge haupo, basi ujue serikali ya CCM inawatangazia vifo wananchi wa Mafia. Na kila tunapokuwa kwenye hadhara kama hizi, tunawaambia wana Mafia wapiga kura kwamba wewe chagua upinzani ukuletee mabadiliko kwenye maisha yako, kwa sababu hizi shida zikija hazichagui wewe ni kibanda cha CCM au wewe ulikuwa upinzani. Na hayo wananchi wa Mafia wenyewe ni mashahidi. Inanisikitisha, lakini inabidi niliseme wazi hili kwa sababu yule aliyefariki, Mwenyezi Mungu amrahamu, ni ndugu yangu, lakini alikuwa kiongozi wa CCM. Aliumwa ikabidi asafirishwe kutoka hapa apelekwe Dar es Salaam Jakaya Kikwete. Usafiri ulioko hapa ni kutoka hapa utiwe kwenye boti ufikishwe Nyamisati, wala hufikishwe mjini kama wenyewe tunavyosema, maanake mjini ni Dar es Salaam, sio Nyamisati. Kwa hiyo kwa kumharakisha mheshimiwa yule, kwa sababu ilibidi asafiri na ile silinda ya gesi, akatiwa kwenye kinachoitwa kifaiba, akavushwa hapa, alhamdulillah, akafika Nyamisati. Kwa kauli yake nilipokwenda kumuona, ananambia, dada, nilikuja baharini siku hisi, Lakini nilipotoka Nyamisati mpaka kufika Muhimbili nilimaliza majina yote ya Mwenyezi Mungu na shahada tayari nilitoa, kwa sababu nilikuwa naona hakuna kilichobakia ila umauti. Hayo ndio mateso tunayopata wana Mafia, kwa sababu sisi tunataka usafiri utufikishe Dar es Salaam. Pale ndio senta ya kila kitu, kama rufaa tukazipate pale, lakini tunashushwa Nyamisati ambako nako miundombinu yake ya barabara si mizuri na ni mbali kutoka pale tunaposhukia mpaka kufika jijini ambako ndiko huko tunafuata hizo huduma za rufaa. Kwa hiyo wana Mafia tunateseka. Hilo hilo boti ambalo tunachezewa akili inapokuja uchaguzi. Alikuja hapa hapa akasimama Waziri Mkuu Majaliwa akaambia atakuja maboti sijui 6 7 yatakuja, lakini mwisho yote akaambia atawaletea na boti la kufanya patrol huko ili awadhibiti msivue. Sawa, basi yaletwe haya mengine ya usafiri. Wananchi wa Mafia wajibu hapa, yako wapi maboti? Hatukukaa hapa zaidi ya mwezi au mwezi kasoro kidogo, hatuna usafiri Mafia, na kwa hiyo hatutoki. Na hali ya hewa zinazobadilika kama hizi za pepo, ukaja kusi na kaskazi, hali zinakuwa ngumu zaidi, ndugu mgeni rasmi. Kwa hiyo Mafia tunahitaji usafiri wa kuaminika na usafiri ambao utatufikisha Dar es Salaam, hata ikiwa meli ya Nyamisati, lakini pia ya kufika mjini Dar es Salaam, hata ikiwa ni mara mbili kwa wiki, itatusaidia kwa sisi wakazi wa. Ndugu mgeni rasmi, kero nyingine kubwa iliyoko hapa ni swala la elimu. Moja na kwamba uliambiwa kwamba elimu sasa hivi Mafia imepanda kwa maana ya ufaulu wa watoto wetu. Tunakubali hilo, lakini pia napenda niseme kwenye hadhara hii, ufaulu ule wa watoto wetu sio kazi ya serikali ya CCM peke yake. Kuna wadau kadhaa ambao wanachangia kwa hali na mali kuhakikisha wananchi wa Mafia watoto wao angalau na wao wanapata hizo zinazoitwa D4 kwenye mtihani wa form 4. Napenda hadhara hii itambue taasisi ya Kalamu Foundation kwa sababu mimi pia ni mdau. Kalamu Foundation inasimama na wanamafia kwa miaka kadhaa sasa kusaidia sekta ya elimu. Kalamu Foundation inachangia kambi hizi maalum kuanzia chakula, stationery mpaka walimu wale wa kujitolea ambao wanafundisha watoto wetu masomo ya ziada. Ndugu mgeni rasmi, kipato cha wananchi wa Mafia ni duni sana na kinazidi kudidimia miaka inavyokwenda, kwa sababu serikali ya CCM inawazuia wananchi wa Mafia kufanya zile shughuli ambazo ndio za asili kwenye kisiwa hichi, na haswa shughuli ya uvuvi. Hapa kuna kitu kinaitwa hifadhi ya bahari. Kwa bahati mbaya sana, ndugu mgeni rasmi, wewe ofisi yako kule inashughulika na mazingira, tupa maelezo zaidi, lakini kwa hapa Mafia zaidi ya robo tatu ya bahari hii ni hifadhi ya bahari. Wananchi waliobaki wanatakiwa wabanane kwenye hiyo robo moja iliyobaki, na humo humo rushwa zimejaa, humo humo ubaguzi umejaa, humo humo kero nyingine kubwa ikiwa ile kwamba kila mvuvi lazima awe na leseni. Chombo kinakuwa na leseni, lakini kila mvuvi anayetaka kwenda baharini lazima awe na leseni. Tunawauliza serikali ya CCM, wale wauza maduka kule Kariakoo, wauza maduka kwenye yale ma shopping malls makubwa makubwa yale, kuna wauza duka zaidi ya 100, wale wote wana leseni? Na leseni moja tu ya duka inatosha, wale wengine wote wanahesabiwa ni wafanyakazi. Lakini mateso yako Mafia, ambako wavuvi wetu ambao wengine wanafanya kama ni kazi ya muda tu, ameamka ameona leo kuna rafiki yake ana chombo na yeye ameona hana mishemishe nyingine, anakwenda kuvua, anapata riski ya siku basi. Lakini mtu huyu akienda baharini anatakiwa akate leseni. Kuna kadhia kadhaa ambazo na hakika utakuwa umejulishwa pia na viongozi wa jimbo, ni kero za maleseni yasokwisha, kero za tozo ambazo kila siku zinaongezeka. Hizo zote zinambana mwananchi huyu hafifu. Sasa nisipitwe na lile swala la elimu na kipato duni cha watu wa Mafia. Huku kufaulu kulikopanda, siku hizi wenyewe wana msemo wao, wanasema kuna madarasa ya mitihani, kama vile huko zamani tulikuwa tufanye mitihani. Inajulikana darasa la 7, darasa la form 4, Form 6 ni madarasa ya mtihani. Siku hizi imekuwa wenyewe wanasema issue. Yaani likifika ile darasa ni heka heka, wazazi wachangie, watoto wapelekwe, inaitwa camp. Lakini mzazi hana uwezo, ndugu mgeni rasmi, anayetakiwa achangie 60,000 kwa mtoto ili mtoto kwa mwezi, 60,000 kwa mtoto mmoja kwa mwezi, ili mtoto akae hiyo camp maalum. Anakaa pale miezi 10. Huyu mzazi ana kipato hicho?
Hana.
Na hana mmoja, anaweza kuwa na wawili, tena kwa uzazi wa mpango tu, kwamba ana mtoto wa form 4 na ana mtoto wa form 2, na inawezekana akawa na mtoto wa darasa la 7. Huyu mzazi wa Mafia mwenye uwezo wa kulipa kisita kwa kila mtoto, hapo hujampa mtoto wako pocket money, hapo mtoto hajaugua ukaambiwa umtibie. Hili kwa kweli si haki. Serikali ya CCM ituambie nini walikivuruga mpaka sasa hivi huduma za jamii kama hizi za elimu na afya imekuwa ni biashara kwao. Wanatangaza kingine, wanafanya kingine. Kule kwa wajomba zangu Kisarawe wanasema zilongwa mbali zitendwa mbali. Wanatuambia elimu lipo, lakini hizo tozo ndogo ndogo zinazidi hata ile ada. Bora mzazi ajue anasomesha mtoto wake shule ya malipo ili ajipange, akiweza atakwenda, hawezi basi. Lakini huku anatufanyia kini macho, walezi na wazazi kipato chao hakiruhusu hivi. Kwa hiyo tunaposhindwa kusoma watoto wetu, wana yale matusi yao ya rejareja yale. Wanasema watu wa pwani hawajali elimu, watu wa Mafia hawajali elimu. Mimi Mafia Vunja Nazi, mamangu Mzaramo wa Kisarawe. Pwani gani zaidi ya hiyo? Nimesoma, nimefika chuo kikuu Marekani na masters. Tunajua elimu. Mzaramo yule aliniambia na alituambia sote kwenye familia, mtoto wangu akifika sekondari, wa kike nitampa saa, wa kiume nitampa baiskeli. Nadhani niliwahi kulisema siku moja kwenye shule ya Kitomondo. Mama yangu aliponizaa alikuwa mama wa nyumbani, lakini baadaye kidogo akawa mfanyakazi ambaye unskilled labor. Mwenyezi Mungu amrahamu Bi Mwanaisha. Niliposoma form 1 mpaka form 4 hajamudu kuninunulia simu. Nilipofaulu kwenda form 5, Mwanaisha binti Simba alivua saa yake. Akasema, Mwenyezi Mungu, niliwaahidi watoto wangu na riziki amenionyesha, amenikabidhi saa yake mama yangu, nikaenda nayo chuoni, shuleni. Mzaramo gani ambaye hathamini elimu angehangaika na hilo? Sasa matusi ya rejareja kwa hawa wa bara hawa wanaotuona watu wa pwani hatuthamini elimu. Kwa asili sisi ni Waislamu tulio wengi. Kwetu sisi elimu ni faradhi, ni jambo la lazima kwa mwanamke na mwanaume. Waache matusi yao ya rejareja, waweke miundombinu, waweke uwezeshaji mwingine, watoto wetu wapate elimu bila ya kuwekewa matabaka. Ndugu mgeni rasmi, naona napandwa na jazba kwa sababu nilikuwa nataka kusema na mengine mengi. Nimalizie tu kwa hujuma zao na ghilba kwenye michakato ya kidemokrasia.
Nauma.
Huu uandikishaji tu, ndugu mgeni rasmi, wa hii serikali ya mitaa. Sitaki hata kusema kwamba huyo mkuu wa serikali hapa ana kauli yake ambayo inamtisha kila Muislamu, lakini wametufanyia hila chungu mzima. Walifikia mpaka kumteka mgombea wetu wa kitongoji cha Msufini, Mama Njuma maarufu, wakaenda kumtisha kule ili agombee kwa CCM. Eti wanawake mashujaa kama nyinyi mnakuwa CCM. Huyu mtoe wapi shujaa wa CCM? CCM wote wachumia tumbo tu, hamna dira, hamna chochote mnachokipigania zaidi ya ubinafsi wenu. Viongozi wanaosimama kwa maslahi ya watu wako upinzani, walikuwa CUF ya wakati ule ya marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, tukashusha Tanga, tukapandisha Tanga, safari imeendelea kupitia jukwaa la ACT Wazalendo. Bwana Mafia, mkombozi wenu, mwakilishi wenu wa kweli yuko ACT Wazalendo. Muislamu hataki kujisifia mwenyewe, lakini wale wenye masikio na macho waliona. Mimi nilijaliwa na Allah kuwa mbunge wenu viti maalum kupitia chama kile. Nilikaa bungeni mwaka mmoja na nusu, mliona mabadiliko yaliyotokea hapa. Ndugu mgeni rasmi, matumizi ya hilo linaloitwa gati ilikuwa baada ya Riziki kupiga kelele bungeni.
CCM wasivyojali kuharibu hata pesa za umma. Walilijenga gati likawa mpaka mbao zinaoza, hakuna hata kama pale. Siku nilipoamka alfajiri nikasema leo nataka kwenda hapo nikaone watu wanavyosafiri. Mama Zaina wangeona ndugu zake angelia, kwa sababu wanawake wanadhalilika, wanakunja nguo mpaka hakuna tena pa kukunja, ili waingie kwenye maji wakapande kwenye choo kinachoitwa chombo cha kuwapeleka Nyamisati. Na siku ile watu wengi pia walirudishwa. Mimi nikawa nauliza, mbona nyewe watu mmewakatia tiketi alafu mnawarudisha? Sasa ndio nakuja kuambiwa, mheshimiwa, wamekuogopa wewe. Hawa wote wangeswagwa, maana sio kupandishwa. Huwezi kupandisha chombo abiria zaidi ya uwezo wake. Anaambia kwa sababu wewe upo na vile ulikuwa na hiyo unapiga, kumbe hata nikupiga picha mwenyewe nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa naangalia vitu vyangu vingine tu. Wakasema wamekuogopa wewe, wamejua unahesabu hao watu. Kwa hiyo wakatia tu idadi ya chombo, wengine wote wakarudishwa nyumbani. Baada ya kupiga kelele ndio ikawa sasa yafunga pale, wananchi wanatembea juu ya chombo, tunaita daraja sio gati, angalau wanashuka kwenye chombo. Hali kadhalika hospitali, wafadhili walitujengea jengo hicho kisiwa kidogo cha Bwejuu, na milango tu na meza. Serikali ya CCM walishindwa mpaka tulipopiga kelele, kelele iliyopigwa na upinzani. Ndio maana wana Mafia tunawaambia msitishe na hawa. Kama nyinyi kweli mna lengo la kuleta Mafia ya wote yenye maslahi ya wote, CCM mtawabwaga kuanzia Novemba hii ambayo imeanza leo, ambayo inaanza kesho inshallah. Hawafai, hawafai, sama hawafai. Kwa wajomba zangu wanasema hawafai koka wala kuumagia hao. Tupambane tulete mabadiliko ya Mafia. Mabadiliko ya Mafia hayatokwenda kwa sababu mabadiliko yanakuja kupitia michakato ya kidemokrasia ambayo inahitaji kura yako wewe mwana Mafia, uikomboe wilaya yako, ukomboe kisiwa chako, ukomboe uchumi wako na ukomboe maisha ya vizazi vyako. Naomba niishie hapo, niwaombe tena kwamba mtuunge mkono ACT Wazalendo. Kampeni bado, lakini hili ni neno la awali kwamba itakapokuja wakati tutafanya kampeni zetu, mje mtusikilize sera zetu za kujenga taifa la wote kwa maslahi ya wote, ili tulete mabadiliko ya kweli ya kisiasa na kijamii kwenye nchi yetu. Nimesema sana, naomba mniwie radhi ndugu mgeni rasmi na walote mlioko hapa kwenye hadhara, kwa kuwa nimepewa heshima hii, nami kwa heshima na taadhima na kukaribisha ndugu mwenyekiti uzungumze na wanamafia. Karibu sana.